Sio tuwaelewi alfu be au alifu ba?
Asha, ni alif b, sio alif ba.
Sio alifu be, ni alifu ba. Huyu ni muongo. Sisi tumefundishwa alifu ba.
Wewe ndo muongo, unawafundisha nini watoto? Alif b t c, umesikia?
Alifu ba ta sa.
Oh, Ramadhani, Ramadhani, ah, Ramadhani.
Siku zote ndoa ni suna, lakini sio kwa suna hii.
Mama Samia, mwanao kanimwagia pombe yangu.
Kisungura changu.
Sasa nisikilize wewe mwanaume, najua hapa siongei na mume, bali naongea na pombe. Kesho utanieleza vizuri kabla hujatoa mguu wako hapa kuelekea huko.
Ya Allah, tukubalie somo zetu ziwe zenye mafanikio. Naomba ya Rabbal atujalie afya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif.
Alif.
Ba.
B.
Ba. Ta.
Wewe Salhati. Sio alif ba, ni alif b.
Hii, wewe umefundishwa shehe gani? Mimi nimefundishwa alifu ba.
Sasa labda wewe umesikia vibaya, lakini alif b t c.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salhati, weka ero, sio lamu.
Mume wangu, toka umerudi hutaki kuongea chochote. Na kusemesha ila hutaki kuongea, shida ni nini?
Nisikilize wewe mwanamke. Ukimwona mtu kakaa kimya usipende kumfatafata. Unajitafutia matatizo. Na kukaa kwangu kimya usinione mimi mpumbavu. Sawa?
Astaghfirullah mume wangu. Muogope Mungu. Kumbuka huu ni mwezi wa toba, si vizuri kugombana.
Wewe unamwogopa Mungu? Wewe unamwogopa Mungu?
Basi sawa. Endelea na mambo yako.
Huyu mwanamke huyu, yaani kila nikirudi matatizo matatizo, nyo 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 nyo. Na ngoja huyu mwanamke dawa yake ipo jikoni, na kila nikirudi minuno hivi hivi, atafurahi na roho yake. Ngoja aone.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unamfundisha nini mtoto? Ingalikuwa unakosea.
Dada, mimi nimefundishwa na Shehe alifu ba.
Shehe nani kakufundisha?
Shehe Ramadhani.
Asa, mbona sio tuwaelewi alfu be au alifu ba?
Asha, ni alif b, sio alif ba.
Sio alifu be, ni alifu ba. Huyu ni muongo. Sisi tumefundishwa alifu ba.
Wewe ndo muongo, unawafundisha nini watoto? Alif b t c, umesikia?
Alifu ba ta sa.
Aisha mdogo wangu, tuondoke maana na dada yenyewe tumeambia hajatufundisha hata hamna tufundishe.
Sawa dada, na mimi naenda kusema kwa baba.
Wifi yangu wewe. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wifi yangu. Karibu.
Asante. Wifi kaka, leo nimejifunza mambo mengi madrasa.
Yaani wewe mtoto wifi yako kanichanganya na wewe unataka kunichanganya. Hem, toka hapa. Pumbavu wewe.
Usijali wifi yangu. Ni mambo gani ambayo umejifunza?
Yaani tumejifunza mambo mengi madrasa.
Sawa. Ngoja nikae pale au unielezee vizuri. Sawa wifi yangu?
Haya. Tumejifunza mambo mengi kutoka madrasa.
Ni mambo gani hayo wifi yangu?
Tumejifunza dua.
Niambie vizuri wifi yangu taratibu ili niweze kukuelewa. Sawa?
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullahi alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Nawaitu nanuia fil hadas, kuondoa uchafu mdogo mwilini.
Mashallah wifi yangu. Hongera sana. Endelea hivyo hivyo ili hata siku nikifa utakuja kunisomea dua wifi yangu. Hongera sana.
Basi sawa wifi, mimi nipo nje naenda kucheza.
Basi sawa wifi yangu, na mimi nakuja huko nje mara moja. Sasa hivi nakuja.
Haya, mimi naenda.
Naye. Umeona mume wangu, mdogo wako kila siku anapambania dini, lakini wewe hutaki kusikia la mwazini wala la msalisuna kweli?
Yaani bado unazidi kuendelea kunichanganya. Wewe na huyo binti wako, mambo yenu ya madrasa huko sio hapa ndani kwangu. Alafu nilishakwambia ila bado unaendelea. Sawa? Sitaki hizo tabia zako za ajabu ajabu ndani kwangu hapa.
Basi sawa, mimi naondoka zangu.
Toka. Na tena usirudi saa hizi hapa. Pumbavu. Wewe mnaniletea letea mambo yenu ya madrasa madrasa hapa. Mimi ananihusu au?
Sio nacho tuwapeni jamani, tukumbushane malipo ni kwa Manani, malipo ni kwa Manani.
Pumbavu huyu.
Kula dharani si sheria, ndugu zangu, tuyaache ya dunia, tufungeni jamani. Wasio nacho tuwapeni jamani, tukumbushane, tukumbushane.
Rani.
Ya Allah,
Samahani, njoo mara moja.
Bila samahani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rania, mbona umependeza namna hiyo?
Asante. Kwa mtoto wa Kiislamu kupendeza ni suna.
Alafu ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea madrasa.
Kama hutojali, tunaweza tukaenda wote.
Sawa, twendeni.
Twendeni.
ya Allah, tukubalie somo zetu ziwe zenye mafanikio. Namuomba ya Rabban atujalie afya, tuzisali na swala na ile tarawih.
Vipi ndugu?
Safi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Wapi huko?
Naelekea sokoni mara moja. So unajua tena jua bado halijawa kali, inabidi niwahi futari mapema.
Ah, mambo ya masotojo baadaye jioni eh?
Hey. Na wewe huku unaelekea wapi?
Ah, sawa. Na mimi pia naelekea hivi, kuna sehemu naenda mara moja.
Basi twende tuongozane.
Haya, haina shida.
Utaingia na njia yako na mimi napita na yako.
Alafu tunakata tu pale mbele.
Ah, mimi si unajua sokoni bado parefu.
Eh. Haya, sawa.
Maswala ya kufunga funga sijui kuswali. Sitaki tena kuyasikia. Usilete upumbavu wako. Na kwanza hapa naweka geti hapa. Mashehe wote wapite nje. Sitaki hata kuwaona. Swala hao sijui kufunga, mara kuswali. Sitaki kuyasikia. Wewe peponi peponi, wewe ulishaenda peponi karudi uje unisimulie.
Ah, Shemwika. Mwika.
Ah.
Asalamu alaykum.
Ah, safi salamu.
Sasa tangu jana
Ah, nzuri tu.
tujongee kufika masjidi.
Sashe, mboga yangu inanukia nukia ndani hapo.
Basi angalia hapo tuondoke wote. Shembwika. Nakusubiri basi hapa.
Ah, tangulia.
Shembwika. Mimi nakungoja hapa. Hao ndo kanikimbia. Ndo hawa wanakimbia hadi swala ya. Mbwika. Mbwika. Kwa mimi nitangulie gari nikute kama akija.
Bwana ndugu yangu, mbona unaonekana na mawazo sana au maneno yale yaje yale yamekuchanganya kichwa?
Unajua ndugu yangu, na tafakari ile siku ambayo amekuja kijana wako pale kijiweni.
Ah.
Sasa naona kama umeshaanza kuchanganyikiwa.
Hapana ndugu yangu, mimi sijachanganyikiwa. Isipokuwa maneno ambayo ameyazungumza kijana wako yameniingia katika akili yangu, na sina budi kuanza kuyafanyia kazi kuanzia sasa.
Acha kunichanganya. Wewe unataka kuniambia na umeshaanza kuungana na hali aje?
Nikwambie kitu ndugu yangu, hata mimi pia mawazo yangu yalikuwa kama ya kwako. Hicho ambacho unakizungumza hata mimi kwenye akili yangu kilikuwepo, ila kutokana na maneno ya hekima ya yule kijana hatuna budi kumrudia Mola wetu.
Sasa labda nikwambie, nikikuona tu naingia kwenye mlango wa msikiti, mimi na wewe ndugu basi.
Yaani kwa upande wangu kitu pekee ambacho nakiona kwa sasa, yani ni heri ya undugu wa mimi na wewe ukafa kuliko mimi niendelee kuwa na undugu na wewe hali ya kuwa wewe hutaki kufanya kheri, hautaki kufanya kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu.
Nimekwambia mimi siingii msikitini wala sina mpango wa kuswali. Na kwanza mimi sina dhambi.
Ndugu zangu, tuyaache ya dunia, tufungeni jamani.